Kwa mada direct. Kuna mada imeletwa hapa, Raila akianguka union itafanyika. Nyinyi pia mnatuleteanga mada zenye hakuna. Mimi nataka niwaambie for free. Raila hata mvua inyeshe, basi munyamaze. Muone mpira. Haya. Sawa, wacha nianze. Hao watu walikuwa wanapiga watu wa Ruto, wa Raila walikuwa wanapiga kelele hapa. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, kijana kutoka Mfangano. Nataka kusema hivi. Nimesikia mtu ameleta hapa mada anauliza Raila akianguka AU nini itafanyika? Mimi nataka niwaambie for free.
Si wewe nyuma ya media hapana.
Hata Ruto aende akue kama inaitwa mtu wa IEBC huko anasimamia election.
Distance kidogo. Si wewe ndugu, wewe ni media.
Aende akue Chebukati wa huko. Raila ataanguka asubuhi. Hakuna pale Raila anaenda. Na mimi nimeona mkisi mwingine akikuja hapa anasema Ruto ndio president wa hii Kenya. Bwana, kwanza wa Kisii sijui wako na vote sijui 100. 100. Wakisii pia wanaweza ongea pale watu wako. Wakisii wenye wamedandia mgongo ya Raila pia wanaweza ongea pale watu wako. Kama Raila hakuna pale wanaenda. Bwana, acha niwaambie Wakisii nyinyi mwafai muongee pale wanaume wako. Mwende muongee huko msituni. Mimi nataka niambie Wajaluo, huyu Raila ametutumia kutosha. Hata hii kitambaa kama mko hapa bado mna support Raila, tena mnalia mara ya sita. Na mimi si wadanganyi. Mara ya sita anaanguka. Mimi nataka nikuambie kitu imeharibia Raila anaenda kuanguka AU. Unaona venye ameshikana na Ruto hapa, nimemharibia ground. Hiyo kitu nimeharibia Raila peke yake. Angekuwa mtu mzuri wakati alikuwa anafanya maandamano, Raila angeingia Nyaliodia. Kwa kijana anasema Nyaliodia, angeingia for free. Lakini kitu mbaya, Raila yeye anaendanga kwa giza, anafanya handshake yake, alafu anasema hajaingia. Kumbe ameingia.
Eh hawa.
Anadanganya mafuasi wake ati yeye hajaenda, kumbe ashaenda. Na akishaenda huko anaendanga peke yake na marafiki zake. Anachukua kina Junet, anachukua kina Joho. Na nyinyi mnawachiliwa hapa, mnasifu hapa Raila Odinga, mnaenda kulala njaa. Raila naye anatembea kwa viatu, wewe hata una mguu ya baiskeli. Mimi nataka niwaambie for free. Mimi nilikuwa napenda Raila, lakini rafiki yangu mmoja aliniambia ukitaka kufa na hata attack, fuata Raila Odinga. Nikaamua mimi Raila siwezi fuata, wacha nijaribu mahali pengine. Ndio kwa sababu siku hizi nimeanza kunona. Sasa mimi siwezi fuata Raila. Mimi siwezi kubali ati niuze Raila ati nikuwe na jina, nikuwe na jina kubwa na nalala njaa.
Eh hawa.
Nikuwe na jina kubwa na naishi kwa nyumba ya kibanda. Hiyo siwezi fanya kitendo kama ya kuuza Raila. Na Raila sasa ajiuzi, hata watu wa media wametuambia ajiuzi.
Eh hawa.
Ukiamka asubuhi ndio uko na 10 views. Lakini ukiuza Rigathi Gachagua unapata uko na 10 million. Si niuze Gachagua? Raila aliisha. Na mimi nataka niwaambie Raila, wewe kitu unatafutanga uko na pesa. Enda upumzike polepole, ukule pesa yako. Umejaribu tujakatuma ile democracy. Enda upumzike. Sisi hatukulanga democracy. Wenye wanakula democracy waende wakule hiyo democracy yao. Mimi sitaki kula democracy. Na mimi democracy siwezi enda nayo niambie girlfriend ati leo baby ati democracy leo alileta sasa tukule democracy. Huwezi enda ambia landlord ati democracy leo alileta ati nitalipa naye nyumba. Democracy siwezi kulipia school fees. Lazima uende industry area ama uende ufanye mjengo wako ulipe nyumba. Nuwezi kaa hapo kwa kwenye unasema Raila aniletee, hawezi. Angekuwa anasaidia angesaidia Okanga. Okanga sasa amefinywa kwa boot. Okanga alifinywa hadi makende hakuna.
Eh hawa.
Na mimi nasema hapa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na hakuna kitu amemsaidia naye. Wenye amemsaidia ni kabila ingine. Mimi nataka niwaambie for free. 2027 nawaambie for free. Hata Raila asimame na Ruto ndakwenda mimeti wake. Hakuna Raila hawezi ingia. Raila ni broker, ni mtu anapenda vitu za watu. Na mimi simuogopi kumwambia, sikuli kwako, nusi nisaidie. Hata usaidiange mtu. Usaidie unatusaidianga naye kukufa. Tatulia niongee. Bado maneno hajaisha. Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga. Kuna watu wanatumia jina yako vibaya. Watu kama Junet, wakina Junet wanakaa nyuma yako, wanatapeli watu. Mimi nataka niambie Junet, nasikia unataka kiti yenye nani ametoka interior. Mimi nataka nikuambie Junet, popote huko, kama wewe ni mwanaume, enda usimame kwenyu, usimame hata MCA. Wewe kwanza sio hapa. Junet anatoka wapi? So si Somalia.
Ethiopia.
Junet anatoka Ethiopia. Kama yeye ni mwanaume, aende asimame huko Ethiopia apate kiti ya MCA ndio tumtambue. Na mimi nataka niseme kitu moja. Raila, sisi tunataka kujua kama Junet ashakufinyia pesa ndio kwa sababu utakangi kutetea Junet akufanya mabaya hutaki Sema kama kuna kitu Junet anakupatia mnakula na Junet, mimi nataka nikuambie for free.
Songa wewe ndio unaangalia
Junet huyu anakuharibia jina. Huyu Junet mmoja huyu bwana, huwezi ongea, tulia.
Wewe time yako imeisha.
Mimi sijamaliza. Mimi ndo namaliza, tunafunga bunge.
Sawa, unajua watu ni wengi.
Mimi nataka niambie Junet, sisi tuwezi kubali ukuje unyanye, ukuje utoke kwenyu, ukuje unyanyaze watu wa Kenya.
Bunge si ya mtu. Watu ni wengi.
Rudi kwenyu, uende unyanyaze watu wa kwenyu kwanza. Mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, nikimalizia dakika tu moja. Kalonzo Musyoka, hata wewe ulitairiwa. Ulisimama asubuhi ukatairiwa. Wacha kuogopa hawa kina Ruto. Wakina Ruto wanaiba tu kura. Hata wao wakiiba watumie nyuki iwaume. Watumie nyuki waume. Sisi tuwezi kubali huko Kalonzo amesimama na Wajaluo miaka nenda rudi. Hata Wajaluo wanapiga hapa makofi wapigange kura. Ukimuuliza Raila alikuwa kwa debe namba ngapi? Hajui. Mimi nilipiga kura suit. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, sisi tumechoka nawe, enda upumzike baba. Enda upumzike, tumechoka na wewe. Na mimi nataka niambie viongozi ODM wasaidiangi watu.
Yeye ndiye amechoka.
Unapata mandugu zetu wako nje ndio wanaweza kusaidia, lakini wao waheshimiwa Raila analeta hawezi kutumia hata ndururu. Yeye anataka uende maandamano ndio kutumia 1000. Around ya 20 maandamano. Hata hiyo yako uende uanguke, nani atakuendea maandamano? Utaanguka urudi uende Bondo.
Asante. Sio wewe.
Oda, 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 oda.
Order, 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 order.
Mzee ongea.
Order, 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 order.
Wanyamazeni bwana. Haya.
Habari zenyu.
Nzuri sana mzee.
Mimi naitwa Kamau. Na nimetoka huko Murang'a.
Yes.
Na ile kitu nitaongea sijui.
Msiende tafadhali. Hii ndio ya mwisho na nikimaliza muende.
Huyu mzee peke yake.
Yes, msiende tafadhali. Nataka niongelee mada mbili.
Dakika mbili tatu.
Nipatie
Dakika mbili, dakika mbili.
Dakika moja ama mbili.
Hamjui kenye mmefanya, lakini mliongelea IMF jana na mkaongelea how the American policy is interfering with Kenya. Orders ikatoka above, mnakumbuka inspector akakuja pale na mapolisi tukaenda kuongea nao pale. Hata wao wamesema waliambiwa kwamba wakuje wafukuze wenye wanaongeanga hapa. So Mr. Speaker, for bunge la mwananchi Jacaranda to proceed.
Msiende tafadhali. Hii ndio ya mwisho na nikimaliza muende.
Huyu mzee peke yake.
Yes, msiende tafadhali. Nataka niongelee mada mbili.
Dakika mbili tatu.
Dakika mbili, dakika mbili.
Nipatie dakika moja. Dakika moja ama mbili.
Order, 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 order.
Mzee ongea.
Order, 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 order.
Wanyamazeni bwana. Haya.
Habari zenyu.
Nzuri sana mzee.
Mimi naitwa Kamau. Na nimetoka huko Murang'a. Na ile kitu nitaongea sijui.